Njo troupe ya Général Maheshe ile. Vraiment mimi naona kabisa shamra shamra. Wewe na peka ame kule di, wewe kuna peka ame.
Mbega Kagame we, mbega Kagame yaje kudotana Wazalendo pe!
Wewe.
Dore ibi byose, dore ngibyo, dore amakasi, amajire, dore imiti ya muganga n'akabunda ka bodi, dore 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 dore.
Nam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo kabisa, tukiwa ni tarehe 12 Jumamosi. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Tumekuandalia mambo mengi sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, kwa sababu hapa channel hii itakupa habari zote zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa Est nzima, Nord Kivu na Sud Kivu, lakini so hapo tu na duniani kote. Lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara ya kwanza, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Kama ushawahi kufika, basi endelea kushare kwa watu wengine. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Vikosi vya General Maheshe pale maeneo mbalimbali zinajiandaa au wanajiandaa kabisa kwenye mapambano mbalimbali maeneo zote ambazo wanaendelea kuyadhibiti na kufanya morale na kusimamisha vijana, na vikosi hivyo vipo tayari kufanya kazi maeneo yote ambapo kunaposadikika kama vile Walungu, Murare, Bwahungu pia na Kazibo. Maeneo yale yote vikosi hivi vinajiandaa kufanya mashambulizi maeneo yale. Vikosi vya General huyu Maheshe ni vikosi vya hatari sana ambavyo vinafanya operation maeneo mbalimbali, huku tukiwa tunasubiria vikosi mbalimbali vya General Yakutumba ambavyo bado na vyenyewe bado vinajiandaa, japokuwa bado hawajaendelea mbele kabisa, lakini nafikiri kila mtu anasubiri vikosi vya mzee Yakutumba vionekane vikitumika vizuri na watu wengi watafurahi zaidi. Bado vikosi mbalimbali vinazidi kujiandaa maeneo mbalimbali ya vita. Goma, hali ya usalama inazidi kuzorota kabisa baada ya masasi kupigwa usiku na watu wengi kujificha chini ya vitanda. Hali hiyo iliweza kuleta habari nyingi sana, kila mtu akajua akasema anachoweza. Lakini channel ya Muteba TV inakupa habari rasmi kutoka kwenye uwanja wa vita pale ambapo mapambano hayo wazalendo waliweza kuingia kabisa kwenye mji wa Goma na kufanya mashambulizi makali. Lakini tutakwenda kuambia kile ambacho kinaendelea kwa sasa jioni ya leo kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Endelea kuwa pamoja na sisi, tutazidi kukuambia kile ambacho kinaendelea. Sake, wazalendo wameweza kushambulia maeneo zote za Sake, milima yote ya Sake ikidhibitiwa tena na wazalendo, huku wakiwa maeneo mengi sana kama Nyiragongo, Sake, milima yote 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 kabisa wanadhibiti wazalendo, wako hapo, huku wakiwa wanajisogeza kabisa kufanya mambo mbalimbali ambayo ni ya mashambulizi ya kivita. Kalehe, maeneo wilaya ya Kalehe kabisa, wazalendo wanazidi kufanya mashambulizi makali sana dhidi ya M23, huku makambi mengi yakibaki wazi. Unaendelea kusikiliza muktasari wa habari kutoka hapa chaneli yako bora ya Muteba TV. Minembwe, hali ya usalama inazidi kuzorota maeneo zote za Minembwe, huku vikosi vya M23 pamoja na wazalendo vikifanya mashambulizi wakijibizana kwa silaha kali nzito ndogo, huku wazalendo wakizidi kuonekana wakiwa na nguvu zaidi, wakizidi kudhibiti vijiji mbalimbali maeneo za Minembwe. Makambi mbalimbali za M23 maeneo zote ikiwa Goma na Bukavu wanazidi kuonekana wazi, hasa pande za Goma kule ambako mashambulizi ya operation kabisa za wazalendo zikizidi kusonga mbele. Makambi hayo yanaonekana kuwa wazi yakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo walikimbia wakaacha zile kaske, wakaacha majezi, walivua majezi. Nilikuwekea video pale na nitakuwekea video yake ya mrefu, utakwenda kuona kama vyombo vyetu vya habari vitatuachia basi mtakwenda kuiona, lakini ikiwa kama italeta shida kwa upande wa YouTube channel basi hautaiona. Lakini ni kwamba walikimbia na kuacha makambi kabisa na kugundua waliwanunulia vile vitu, na mpaka umesikia hapo mwanzo nimekuwekea ni lugha ya Kinyarwanda ya wakati waliingia mle wakaanza kuongea mambo mengi. Unaendelea kusikiliza muhtasari wa habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV.
Maeneo mbalimbali za vita bado hali ni mbaya. Habari kamili. Vikosi vinavyoongozwa kabisa vinaonekana vinaongozwa na General Mahesha maeneo mbalimbali za Walungu na Murale na Bwahungu pia na Karombo. Maeneo hayo jamani, majina ni ya hatari kabisa, mtatusamehe kama tumetaja vibaya. Vinazidi kufanya operation zake maeneo mbalimbali, huku wakijiandaa kabisa na vita maeneo zote hizo na kuingia kwenye mji wa Bukavu baada ya kuonekana kwamba hali shamra shamra ya vijana wanawaka moto, wanahitaji waingie kwenye uwanja wa vita, lakini pia wako kwenye uwanja wa vita kwa sababu wapo wanafanya mambo mbalimbali ya kudhibiti. Mashambulizi ya wazalendo yanazidi kuonekana sehemu zote mbalimbali pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakipiga na wakiendelea wakisonga mbele mbele. Hapa nitakuwekea video ya General pamoja na vijana wake kwa urefu zaidi, utakwenda kuona kila ambacho wanakifanya pale kwenye maeneo zote za maandalizi ya vita, maeneo zote maeneo hayo. Baadaye utakwenda kuiona video hii, lakini tuendelea na taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Goma. Hali ya Goma kwa sasa kabisa, jioni ya leo risasi ni kwa mbalimbali baada ya mapambano kuamkia siku ya leo usiku kabisa wa Jumamosi. Mapambano hayo yaliweza kuripotiwa huku wazalendo wakipigana na jeshi au na waasi wa M23 kwenye mji kabisa moja kwa moja wa Goma. Hali ilikuwa ni hatari usiku, hali ilikuwa ni hatari kabisa. Nafikiri watu ambao wameshaona taarifa zetu ambazo tumesharusha mbele wanajua na wanaelewa kila ambacho tunachokizungumza. Lakini kwa sasa hali ikoje kwenye mji wa Bukavu? Najua kila mtu kwenye mji wa Goma jamani, mji wa Bukavu ushaniingia sana mkichwa, ni hatari ni kwenye mji wa Goma. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa kabisa wakijiuliza vipi mji wa Goma? Mji wa Goma ukoje kwa sasa? Ni kwamba mji wa Goma ka utulivu kameingia kidogo baada ya prika prika hizo usiku na wazalendo pamoja na waasi wa M23, mpaka msaada ulitoka nchi jirani ya Rwanda. Wanajeshi walitoka kule waliingia maeneo hayo kwa kurenforce maeneo yale. Lakini kumbuka pia mji wa Goma una ulinzi mkali, kuna silaha nzito nzito, wameweza kupigana. Baada ya hapo wazalendo wameweza kutoka kabisa kwenye mji wa Goma. Lakini tunasikia taarifa nyingi sana eti wamekufa. Hakuna mzalendo aliyekufa hata umoja. Lakini sasa maiti sasa maeneo yale za maiti sasa maeneo yale za M23 ni nyingi nyingi sana, maeneo yale kwenye uwanja ambapo walikuwa wanapambana maeneo yale ya Goma. Lakini kwa sasa hali kama mnavyoona, hali ni shwari, kila watu wanaamka, wanatembea, wanaenda mahali wanapohitaji. Hali imetulia kidogo, lakini bado wazalendo hawako mbali. Milima yote ya Goma inadhibitiwa na wazalendo, huku M23 wakiwa na silaha kali nzito nzito ambazo waliweza kupigana nazo usiku ule kwa kuokoa maeneo yale ya, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya usiku ule, mpaka renfort zikatoka maeneo mbalimbali hata za Rwanda pia nafikiri zimeweza kuingia maeneo yale kuja kurenforce vikosi vya M23, kwa sababu kama ni vile tu Goma ingeanguka usiku ule. Lakini pamoja na hivyo watu tumeweza kupata taarifa kupitia kabisa moja kwa moja kwa wazalendo, wanasema kwamba maeneo yale hakuna nguvu, kwa sababu hawakuingia ili wakamate jamani, waliingia ili waangalie, wapime uwezo wa maeneo yale ukoje. Lakini kumbuka tayari wameingia. Hata wewe utakuwa kiongozi, hata waachie Goma, waseme kwamba Goma ibaki tu hivyo, lakini unaona mtaongoza kabisa kwa amani, kwa sababu kila mkongomani ndio mnapigana naye sasa hivi. Kila mkongomani awe wapi au diaspora awe wapi ndo anapambana na M23. Hivi wewe utapambana na raia wote wamalize wa Kongo? Utakuwa na simama kwa mabavu yako tu pale, lakini hali ni mbaya. Unayemuona utajua ni nani. Ndio maana mnaingia mnaua vijana, mnasema ni wazalendo, kumbe haiko hata mzalendo, mnaua vijana tu. Ya, kwa hiyo cha kufanya tu achieni maeneo yote, sababu hizo ni tamaa hizo zinawafanya nchi yenu inawashinda, afu mnaingia kwenye nchi za watu ambazo ni Kongo, mnaenda mnakwenda kuikaa kwa mabavu. Ni tamaa, tamaa zilimshusha Ibilisi huko mbinguni akatupwa chini. Ndio kenye kile kitakwenda kuwakuta maeneo yale ya Goma. Endeleeni kufuatilia channel ya Muteba TV, itazidi kukupa mambo mengi sana. Channel ni ya Wazalendo hii. Channel ya Wazalendo inazidi kupakua mambo mbalimbali kutoka hapa. Channel yako ya bora, channel yako bora kabisa ya Muteba TV. Hali ni shwari kwa sasa kwenye mji wa Goma baada ya pirika pirika hiyo, lakini tunaona watu wanapanda wanashuka kwenye maeneo zote za mji wa Goma. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka channel ya Muteba TV. Naam, hebu angalia sasa vikosi vya General Mahesha ambavyo vinavyojiandaa na kufanya mazoezi kwa ukali sana. Tutakuja kurejea baadaye.
Njo troupe ya General Maheshe ile. Vraiment mimi naona kabisa shamra shamra. Wewe napeka ame kule di, wewe kuna peka ame. Wewe na pema nyabo kule. Antuka mimi naona kabisa shamra shamra kabisa. Troupe ya General Maheshe ile biko muparade ja kupangia adui. Wanapanga wapige Walungu, Burale mpaka na Waungu mpaka na Karembu. Njo staff ile kabisa. Unaona gisi watoto biko. Hii ni staff ya General Maheshe kabisa. Kama inaona gisi kiongozi iko na tembea ye mwenyewe ule kabisa na staff ya kwake. Ye mwenyewe ule general ye ule. Anduka mimi naona kabisa ni shamra shamra kabisa. Batoto biko na morale sana. Banakania mpaka bapige bakamate Bukavu na ndio baheshimie Tshisekedi. Rais, kumbuka watoto wanakulilia. Nina watoto vraiment wako na morale kabisa. Courage, courage, courage. Nimeona kabisa watoto wametomboka sana na wengine wameendelea kupita katika njiani. Vraiment courage, courage. Mimi naona kabisa biti iko nguvu. Batu biko wa mingi, watoto wanatomboka, banalia bapige risasi kabisa. Courage, courage. Wazalendo wanalia, wanalia, wanatamani risasi. Watoto wanatamani risasi kabisa. Mimi naona baadhi wanatomboka. Colonel Kabendera nimewaona, Colonel Chamonani, Colonel Prince, nimeona Colonel Mashimango, oh Colonel Bashombe, mimi naona wakwaruza kwaruza pale, watoto wote wanatomboka kabisa. Ona wote kabisa, ona wakaburi wazi, mimi naona kabisa batiribo kabisa. Courage, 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 courage. Hii ni troupe ya General Maheshe. Hii ni état major tu munaona hapa. Hii tu ni état major ya coordination ya General Maheshe Simba wa Nkutu. Hapa mimi naona Manuel Ito, Colonel Itongwa vraiment mimi namuona na troupe yake kabisa. Mimi nawaona kabisa wanajeshi kabisa hapa wanatomboka sana. Mimi nawaona kabisa. Tutakamata Walungu.
Naam, baada ya kuangalia kabisa parade hizo na vijana hao wa wazalendo wakiwa wanafurahi kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana kwenye uwanja wa vita, wakiwa na hali nzuri. Unaweza kaona hapo kafikiri ni mchezo. Ingia sasa, ugusa usikie moto. Gusa usikie moto hapo, uone mwenzako gisi unavyotandika risasi linaanguka tu chini alingii. Hiyo ni hatari sana vikosi vya General Maheshe. Maeneo zile zote za Walungu, maeneo zote zile za Murale, maeneo zote za Bwaungu, maeneo zote za Karebo. Hey, ni hatari majina haya. Ni hatari. Channel ya Muteba TV tutasikia majina mengine yatakuwa ni hatari sana. Tuendelea kuvumiliana namna ile, lakini tuendelee na taarifa zetu za habari kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Sake hapo hali ni hivyo kabisa kwenye mji wa Sake pale ambapo mapambano tena yameweza kusikika, wazalendo wameweza kufanya mashambulizi makali sana kwenye maeneo zote za Sake ya huku mpaka M23 wamechanganyikiwa kwa sasa, yani wanashindwa watafanya nini, kwa sababu pande zote kuna mpambano, vikosi vya kutoka huko kuja kuwasaidia, hali ni mbaya. Na hivi inahitajika hivyo hivyo ya kwamba General Mzee Yakutumba afanye kazi upande ule, na nafikiri yupo kwa sababu yeye ndio mkuu wa wazalendo wote Sud Kivu na Nord Kivu. So kama wale ambao kuna watu wengine wanasema wanatuandikia eti Yakutumba anafanya nini, yeye ndio mkuu. Ule mzee wetu ndiye mkuu wa wazalendo wote Nord Kivu na Sud Kivu, tuseme Este mzima. Kwa hiyo wakipigana Goma anajua taarifa na yeye ndo anapanga kila kitu. Wakipigana Sake, hata wapigane Goma yani hakuna wazalendo tofauti. Watu wengi wanataka kufanya hivyo, kuna wazalendo wa Goma, kuna wazalendo wa Bukavu, wote ni wazalendo. Na mkubwa yabo ni mmoja tu, Mzee Yakutumba. Kwa hiyo operation zinazoendeshwa kule ni yeye pia. Maeneo zote watu wasichanganye mambo hapo. Kwa hiyo tunasubiria vikosi vingine ambavyo vipo maeneo. Si kwamba yeye Mzee Yakutumba, si kwamba eti iko na kikosi kimoja kama vile general hapa Maheshe. General Maheshe iko na kikosi chake cha watu, lakini anaangaliliwa na mzee Yakutumba. Ndivyo tena huku wengine wote, mzee Yakutumba ndiye mkubwa, watu msichanganye mambo. Kwa hiyo operation zote zinazoendelea Walikale, zinazoendelea Masisi, zinazoendelea Goma, ni mzee Yakutumba anajua kila ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo watu msije kuleta mpasuo katikati hapa. Channel ya Muteba TV tunakimbia moja kwa moja kwenye maeneo za Kalehe pale ambapo mashambulizi makali yanazidi kuonekana, huku watu yani jamani, wazalendo wameamka, wazalendo wameamka kwa sababu ange kupigana na raia. Tunaweza kusema wazalendo ni raia, ni jeshi la akiba. So kila mzalendo yoyote, kila raia ni mzalendo kwa sasa. Sasa utapigana nani na utaacha nani? Hata wewe mwenyewe utakwenda kutawala. Utatawala maeneo ambapo watu hawakusapoti. Utatawala maeneo ambapo watu hawakusapoti, ni kitu ambacho hakipo. Utakuwa tu wewe pale, utapigana kwa fimbo, lakini utaongoza kwa shida, na ndio maana mtashindwa. Tuwashukuru sana raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa maeneo ambapo kunapatikana vita, Este nzima, Nord Kivu na Sud Kivu, maeneo zote, kwa kushirikiana na wazalendo, kwa kushirikiana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwa kushirikiana na government yenu na serikali yenu, na vijana na government pia tuwashukuru kwa sababu mnazidi sasa kuonesha nguvu. Vijana hao wanazidi kuonesha nguvu, na hata wanajeshi wote ambao wanapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zamani wakizidi kupokea mishahara yao mizuri, wakifurahi, na inatoa wito mkubwa sana kwa vijana wote wanaopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujitolea kuingia tena kwenye jeshi la FARDC. Acheni kuingia, tumeingia hapa kwa sababu hawa M23 wanapokeza watu wao mishahara. Hivi mnajua kwamba hawana mishahara sasa hivi? Kabila alikwenda pale kwenda kulipa mishahara, walikuwa wanatumikia madeni pale. Kabila aliingia tu kwenda kutoa tu pesa kidogo tu pale kwa wao, hali inakuwa ngumu. Tunawashuhudia hata kwenye mitandao ya kijamii wakina Wakacha hapa kwenye mitandao ya TikTok wanakusanya pesa, mtusaidie. Tutawasaidia sasa kivipi wakati nyinyi tuwasaidie muwe wa ndugu zetu? Alafu wanakaa kwenye vikao mbalimbali wakiwa wanasema, wanashuhudia, wanasema kwamba sisi ni waongozi wazuri sana. Kuna kwa mwongozi mzuri kuna ua watu. Hakuna kiongozi mzuri ambaye anaua watu na hakuna atakayewasaidia mpaka nyinyi wenyewe mjisaidie. Vita sio mchezo kama hivyo. Kwa hiyo mambo hayo yanayoendelea kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Baada ya kumaliza taarifa ya habari pale maeneo zote za Kalehe, mapambano hayo kweli yanaendelea na hali ni mbaya sana kwenye upande wa M23 kama mnavyojua. Channel ya Muteba TV na kupakulia kile ambacho kinaendelea. Sasa tunaingia kwenye maeneo zote za Minembwe pale ambapo mapambano yanazidi kusonga mbele. Wazalendo wamewaka moto maeneo hayo wakishirikiana na wazalendo wengine. Hatutasema ni wazalendo gani, ni hao ni FARDC wapya ambao wapo kabisa, wanatumika kazi kwa umakini pia kwa uzuri, wakizidi kusonga mbele huku wakilenga wakamate mji ule wa Minembwe, wakamate maeneo zote za Minembwe Centre ili mambo yasonge mbele kabisa kwa wazalendo hawa. Asanteni sana kwa vile mnazidi kutufuatilia kwenye channel yetu bora ya Muteba TV. Endelea kusikiliza taarifa zetu za habari hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Sisi watu bahatishi tunakupa taarifa ambazo zipo halali na zipo kweli kwenye uwanja wa vita. Karibu sana makambi mbalimbali ambayo yanapatikana maeneo zote za DRC, ikiwa Goma pamoja na Bukavu na Sake, Minova pale hapajaguswa vizuri pale. Minova ingali imesimama, lakini maeneo za Kalehe wa M23 wanakimbia vibaya sana, wanavua teni, wale wadanganya wakawapa zile kaske, zile kofia kwamba hata wakikupiga risasi ya dingi kwa ile kaske, kumbe ni vima plastiki. Naam, kumbe ni maplastiki. Waliwadanganya kwamba risasi haingii kwenye hizo kaski au kwa zile kofia, wanapiga risasi linaingia, na vile vingine vya kuvalia kumwili kwamba wakikupiga risasi kwenye kifuani hakiingii, haviingii, risasi haliingii. Wanapiga masasi yanaingia. Wamesikia hasira M23 wamesikia hasira, wamevitupa vyote kabisa na kusema kwamba kumbe ndio hivi risasi wanatuambia kwamba eti ni barre de mine hizi, kumbe hakuna kitu, risasi inaingia. Waliacha na vitupa kwenye makambi na kwenda na kulaani kabisa Kagame na kusema jamani, nitawawekea video na sisi tunaendaka na ushahidi, tawekea video na kulaani Kagame kusema unatudanganya kwa nini Kagame anauisha watu? Wa M23 wanakufa, kumbe wakati waliingia kwa wanajimaske vizuri, kumbe wanavala vima plastiki havifanya hata kazi.
Afu anasema kwamba wanavaa vizuri sana vile makofia havifanya hata kazi. Kwa hiyo channel ya Muteba TV inazidi kukupa. Hebu tuangalie sasa mazingira yote ya hivyo makofia na mazingira za hizo makambi, tutakuja kurejea baadaye. Lakini anaongea kwa lugha ya Kinyarwanda, wewe cha kufanya angalia tu, kama hatujui kama YouTube itatuachia, hatujui kama itatuachia, lakini ikituachia basi utabahatika kuiona, lakini ikitolewa utasikia tu ni sauti hiyo, hautaona hizo hayo maeneo yote.
Mbega Kagame we, mbega Kagame we, yaje kudotana wazalendo pe. Dore ibi byose, dore ngibyo, dore amakasi, amajire, dore imiti ya muganga n'akabunda ka bodi, dore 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 guriya ni umukebe, dore ibikasike, dore ibihema byabo, dore dore amakasike bose, dore bagiye bararya ibimbuma, kari ni akagaro bari kuvomesha di, dore ngo bw'abantu bare bwabarango ndebo camo amasaso ya ya ya, dore kariya kasike kuyuzuriye amasaso amaraso gusa, dore ngibyo, dore ngo ni made ishina niyo byavuye, dore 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 hariya ngo ni isasu ryanyuze uriya wo, dore agahanga kagiye, Kagame ari kubakora pe. Dore imyenda yabo, dore ngiyi ubupira bambara bwose bwuzuye amaraso, dore amahema yabo ni ekipema yisana n'amahema yabo, dore bwa saradine cornebefe y'intumwa, dore dore n'urupawa bari bazanye ngo baba bari gucukura amatarashe, nje nawe ndumbaze nabibonaga n'amaso nkuko nawe uri kubireba, dore uwo byarangiye, do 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 ya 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 ya, ayi Makenga, ayi Kagame we, do do ibyo byose ni umunyago ejo wavuye kuri enemy RDF ku itariki ya 10 mu gihe yari yaje kutwataka kuri pozisiyo z'iwacu. Dore ngibyo arega muri make nayo, ariko urugamba ruracakomeje, nta muda tugomba kubaha. Avuka ya mipaka ya jirani araniwe kabisa. Iyo ni unité zari ziyobowe ibyama, ntabwo turabibabwira, muzabimenya tu mutabiyuwa. Asante sana.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Nafikiri hata kama hujui Kinyarwanda, wameongea tu Kinyarwanda chepesi. Makornebef, yani wamepigwa mpaka waliacha wanatupa jamani. Hiyo lugha sio Kibembe hiyo na wala sio Kiswahili. Hiyo ni Kinyarwanda. Manake wanaongea wanasema Kagame yo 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 amewadanganya. Amewadanganya yo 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 amewadanganya jamani. Wamepigwa wameacha kambi. Utajua ni wapi? Hatutakwambia. Channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari na burudani kupitia ofisi kuu kabisa ya Muteba TV. Hivyo ndo tunafanyaga sisi kazi. Endelea kushare, endelea kusambaza, endelea kusubscribe, like and comment, share kwa watu wengine kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Kagame ni hatari sana. Hapo sio lugha yangu, sio Kiswahili, mseme mlipeleka. Hawa ni wenyewe. Wameingia wakasema yeah, kumbe ni vima plastiki. Wamepigwa. Wazalendo sio mchezo. Na unafikiri alizungumza peke yake hapa, anasema wazalendo sio mchezo jamani. Yo yo yo. Mumesikia wenyewe. Channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Tutazidi kukupa habari zaidi na burudani kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Yeah, tunaendelea na taarifa zetu za habari kutoka channel bora ya Muteba TV. Nafikiri kila kitu tumeongea. Vikosi vya General Maheshe vinazidi kufanya maandalizi na kusherekea kabisa maeneo mbalimbali ambapo panadhibitiwa vizuri kabisa na wazalendo. Maeneo zote za Walungu, Bwahungu, maeneo zile zote zinadhibitiwa na mzee. Hatujasema kwamba ndo anadhibiti, tunasema ndo maeneo zake za operation, kwa sababu watu wengine watakuja kusema ah, usitutambia anadhibiti, mbona Walungu hakuna nani? Tunakwambia ndo maeneo zake za operation hizo, japokuwa haiko Sandra, lakini iko kwenye makambi zake huko akiwa anajiandaa na vijana wake. Lakini habari zingine, Goma hivyo wasiwasi ni nyingi, lakini kumeweza kutulia kidogo, risasi ni kwa mbali, watu wakiwa wanapanda wanashuka. Sake hivyo kumetulia, masasi ambayo iliweza Pigwa usiku kumeweza kutulia. Kwa hiyo hali kwa ujumla jioni ya leo, maeneo ambapo bado kuna hatari kubwa ni Minembwe, ndo wanapambana kwa sasa tunavyoongea na nyinyi, hali ni kali, na maeneo zote za Kalehe, hapo ndipo ambapo wanapambana vizuri zaidi, lakini kwa hapo Goma wametulia kidogo, sio kwamba wameacha, wametulia. Nafikiri vitaendelea, na kupitia channel yako bora ya Muteba TV tutazidi kukwambia habari zingine zitakazoendelea, na kambi zote mbalimbali za M23 wametupa silaha zao na magwanda. Mnakumbuka pale Goma FARDC walitupaga, si mnakumbuka FARDC walivyovitupa wakabimwanga, mkaanza mnaenda mnarekodi mnaonesha, si mnaona FARDC, vyombo vya habari vya kutoka maeneo mbalimbali vikaenda kurekodi hapo. Ndivyo tena hawa wa M23 wanaanza kuwa hivyo. Bado sasa kikosi cha FARDC akijaingia kinakuja vibaya sana na wataalamu wa kivita. Hapo sasa ndio mtaelewa. Tuliwaambia tokeni mapema maeneo za Goma, M23 wanawadanganya jamani. Tokeni eneo za Goma, tokeni eneo zote zenye unakamata magari zenu mkingaliki mafuta, washeni nendeni Rwanda. Channel Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.